Nitaongea kwa Kiswahili. Naomba gadgets wapewe wadau. Lakini channel 1 au channel 2. Asante. Ndugu mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, dada yangu Rebecca Gyumi, kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi, ndugu zetu wafadhili, mabalozi kutoka katika balozi mbalimbali, balozi wa Sweden nangu ni vina na wengine pale, ubalozi wa Norway, ubalozi wa Ireland hawajafika lakini wako njiani, maafisa wa serikali, bunge na mahakama ambao mko hapa, asasi za kiraia, watu wanaotufuatilia kupitia mtandao, ndugu wenzangu wanahabari, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC imeendelea kutoa ripoti ya haki za binadamu ikiangalia hali ya haki za binadamu kwa upande wa Tanzania bara kwa mwaka husika tangu mwaka 2002, na hivyo kuifanya ripoti hii ya mwaka 2021 kuwa ripoti ya 20 kutolewa na kituo hiki. Kwa hiyo kwa miaka 20 mfululizo ripoti za haki za binadamu zilikuwa zikitolewa, ni umri mrefu, na tumekuwa tukitoa ripoti hii pamoja na wadau wetu wa Zanzibar kwa upande wa Tanganyika pamoja na Zanzibar, upande wa Tanzania bara. Ripoti hii huwa ina nia ya kuainisha hali ya haki za binadamu nchini ikihusisha masuala mbalimbali yaliyofanyika kuimarisha haki za binadamu nchini na pia matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Mapendekezo pia tunayotoa kwa ajili ya kuboresha sera, sheria na utendaji katika jamii. Ripoti hii imegawanyika katika sura 8. Sura ya kwanza ikiwa ni utangulizi na sura nyingine zikionyesha hali ya haki za binadamu ikijumuisha uimarishaji na ukiukwaji wa taarifa hizo. Kwa taarifa hii huwa inakuwa na chanya na hasi. Chanya inaonyesha hali ya haki za binadamu zilizoheshimika zaidi, lakini hasi inaonyesha haki za binadamu zilizokiukwa zaidi. Taarifa hii inaonyesha hali ya haki za binadamu katika nyanja za kiraia na kisiasa, haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, lakini pia haki za makundi maalum. Mfano, mifumo ya ulinzi wa haki za binadamu za haki za jumla, haki za wanawake, haki za watoto, haki za watu wenye ulemavu pamoja na haki zingine za maendeleo. Sura ya 8 ya ripoti inazungumzia utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti zilizopita. Ripoti hii ni matokeo ya taarifa mbalimbali zilizokusanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kutoka kwa waangalizi wa haki za binadamu walio nchi nzima, wasaidizi wa kisheria, taarifa rasmi kutoka taasisi za serikali, bunge, mahakama, jeshi la polisi, vyombo vya habari na asasi mbalimbali za kiraia, lakini pia na asasi zisizo za kiserikali zinginezo. Ripoti hii pia hutumia taarifa mbalimbali za kitaifa lakini pia za kimataifa, hasa zinazolenga kuelezea hali ya haki za binadamu hapa nchini Tanzania. Dhima kuu ya ripoti ya mwaka 2021 ni marekebisho ya mfumo wa haki jinai ili kulinda haki za binadamu nchini Tanzania. Inasema call for reforms of our criminal justice system to safeguard human rights. Aidha, matokeo ya ripoti ya mwaka 2021 yanaonyesha kuwa hali ya haki za raia na kisiasa ilizorota kidogo ukilinganisha na mwaka 2020. Lakini haki jinai ilivunjwa sana. Haki ya kuishi katika mwaka 2021 iliathiriwa na mauaji yanayotokana na kujichukulia sheria mkononi, mauaji yaliyofanywa na vyombo vya dola, mauaji ya wenza, mauaji yanayotokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi yaliongezeka kwa asilimia 6.8 ikilinganishwa na mwaka 2020 wakati mauaji yalichochewa na uchawi Mauaji hayo yalitolewa na uchawi, imani za kishirikina, na yenyewe pia yaliongezeka. Ni kwa asilimia 38.4 mauaji haya yaliongezeka pia. Kupitia ufuatiliaji wa haki za binadamu na ufuatiliaji wa vyombo vya habari, LHRC iliweka kumbukumbu za matukio 36 yaliyoripotiwa ya mauaji ya tuhuma za uchawi mwaka 2021, ikiwa ni ongezeko la matukio 21 ukilinganisha na mwaka 2020 ambapo LHRC iliweka kumbukumbu ya matukio 15 tu ya mauaji yanayotokana na imani za kishirikina. Adhabu ya kifo pia imeendelea kutolewa katika mahakama mbalimbali nchini Tanzania. Mwaka 2021 LHRC iliweka kumbukumbu ya matukio 24 ya adhabu ya kifo yaliyotolewa na mahakama ambayo ni 6 pungufu kuliko yale yaliyoripotiwa mwaka 2020. Matukio ya kutoweka pia yalizorotesha haki ya uhuru wa usalama wa mtu binafsi katika mwaka 2021. LHRC iliweka kumbukumbu ya kesi 12 za watu walioripotiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana na kupotea mwaka 2021. Watu 12 walipotea bila kujulikana wako wapi. Na katika mwaka 2021 Tanzania ilionyesha mabadiliko kidogo katika uhuru wa kujieleza. Tanzania iliendelea kushikilia nafasi ya 124 katika World Press Freedom Index ya mwaka 2021 au inaitwa Fahirisi ya Uhuru wa Vyombo vya Habari ya mwaka 2021 kwa lugha ya Kiswahili. Ingawa sheria na kanuni bado ni changamoto, hasa zile zenye vikwazo katika ufurahiwaji wa haki hii, ikiwemo sheria ya huduma za vyombo vya habari, the Media Services Act, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui na mitandaoni, bado sheria hizo bado hazijabadilishwa, japo kuna wito wa kuzibadilisha. Serikali imetuita kutoa maoni, lakini bado ziko katika vitabu vyetu. Lakini LHRC iliweka kumbukumbu ya jumla ya matukio 7 ya ukamataji usio halali wa waandishi wa habari wakiwa katika kutekeleza kazi zao. Katika hali ya upatikanaji wa ufikiwaji wa haki na haki ya kijinai nchini Tanzania mwaka 2021, serikali na mahakama ziliendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ukarabati wa majengo ya mahakama, uteuzi wa majaji wapya, kuajiri mahakimu na matumizi ya tehama ili kuimarisha mahakama zinazotembea, yani mobile courts. Pamoja na jitihada hizo za upatikanaji wa haki, utafiti huu umebaini kuwa upatikanaji wa haki unawindwa na changamoto kadhaa ikiwemo rushwa ambayo ndio ilitajwa kuwa kikwazo kikubwa zaidi, na asilimia kubwa ya wananchi walioshiriki katika utafiti huu, asilimia 79 ya wananchi walioshiriki katika utafiti walieleza kwamba rushwa imekithiri sana. Lakini asilimia 48 walisema uelewa mdogo wa sheria, lakini pia kuendelea kutumika kwa lugha ya Kiingereza ilitajwa pia ni sababu ya kufanya watu washindwe kupata haki zao. Pia swala la gharama za uwakilishi wa kisheria, kukosa wakili asilimia 37 ilifanya watu wakashindwa kupata haki zao. Vile vile taratibu za muda mrefu za kisheria na taratibu ngumu na lugha ya mahakama pia, sio tu Kiingereza, hata kama Kiswahili, lakini lugha ya mahakama ni ngumu, ilisababisha watu wengi kukosa haki zao. Vile vile takriban theluthi mbili ya wahojiwa ambao ni asilimia 62 walisema uhaba wa watumishi wa mahakama ni tatizo katika jamii yao katika swala la upatikanaji wa haki. Hivi sasa idara ya mahakama inakabiliwa na upungufu wa wafanyakazi 4728, yaani asilimia 46, ambao umeathiri utoaji wa haki kwa wakati. Katika hali ya haki ya jinai, mambo makubwa yaliyobainishwa kama changamoto katika utafiti huu ni kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu kabla ya uchunguzi kukamilika. Ni mtu anakamatwa kwanza alafu anawekwa kizuizini ndio anaanza kuchunguza. Baadaye wanamkuta hana hatia lakini ameshakaa kizuizini. Lakini vile vile ucheleweshaji wa upelelezi na kuahirishwa kwa kesi mara kwa mara, msongamano katika vituo vya polisi na magereza, matumizi mabaya ya mianya ya mashauriano au plea bargaining, ucheleweshaji wa kuwapeleka watuhumiwa mahakamani, ukiukwaji wa haki za wafungwa na mahabusu, ukosefu wa rasilimali za kutosha kwa ujumuishaji mpya wa kijamii wa wakosaji wa zamani na waliowekwa rumande, na kunyimwa dhamana kwa makosa ambayo yana dhamana. Yote hayo ni changamoto kubwa sana ambazo zimeonekana kwa mwaka 2021. Ripoti hii pia inaangazia Hali ya haki za makundi maalum kama wanawake, watoto na watu wenye ulemavu pamoja na wazee. Ripoti hii kwa mara nyingine tena imejumuisha haki za wakimbizi pia. Ripoti inaonyesha kupungua kwa kiasi fulani kwa matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hata hivyo, tunahitaji kufanya juhudi zaidi kwani matukio bado ni mengi. Yanapungua kidogo kutokana na ripoti mbili zilizopita ya mwaka 2020 na mwaka 2019, lakini matukio bado ni mengi, ni namba imepungua kidogo. Takwimu za polisi za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa jumla ya matukio 17,874 ya ukatili dhidi ya wanawake yaliripotiwa. Hii ni pungufu ya matukio 8,670 yaliyoripotiwa mwaka 2020. Takwimu za polisi za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa matukio ya ukatili dhidi ya watoto yalipungua kutoka asilimia kumi na, eh, kutoka matukio 15,870 mwaka 2020 mpaka matukio 11,499 mwaka 2021. Hii ikiwa ni pungufu ya asilimia 27.5. Ni kitu kizuri kupungua, lakini ni kitu kizuri zaidi kama matukio yatakwisha kabisa. Aidha, haki zilizoripotiwa kukiukwa mwaka 2021 zinajumuisha haki ya kuishi. Hizi ndizo zilizovunjwa zaidi. Haki ya kuishi ambapo matukio yaliyoripotiwa yalijumuisha mauaji yaliyotokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi, mauaji yatokanayo na imani za kishirikina na uchawi, mauaji ya wenza na masuala ya afya ya akili ambayo yameendelea kuwa sababu ya vijana wengi kujiua. Uhuru wa kujieleza pia umeendelea kuminywa kutokana na utekelezaji wa sheria na kanuni zinazominya uhuru wa kujieleza. Uhuru dhidi ya ukatili pia, ambapo visa vingi vya ukatili wa kingono na kimwili dhidi ya watoto na ukatili wa wanawake vimeripotiwa. Vile vile ukatili dhidi ya wazee, haki ya uhuru na usalama ya watu binafsi pale ambapo matukio ya ukamataji ovyo, kuwekwa kizuizini pia yameripotiwa. Vile vile kama nilivyosema hapo awali, kucheleweshwa kwa upelelezi na kunyimwa kwa dhamana. Uhuru wa kukusanyika na kujumuika, ambapo sheria na kanuni zinazuia uhuru wa kukusanyika na kujumuika kinyume na viwango vya kimataifa, pia hizi sheria ziliendelea kutekelezwa. LHRC inatoa rai kwa serikali, taasisi na jamii ya Watanzania kuendelea kulinda haki za binadamu na kuwawajibisha wale ambao wameshindwa kuheshimu haki hizo bila ubaguzi wa kidini, kichama, kijinsia, ili tuweze kufikia jamii yenye haki na usawa. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana washirika wetu wa maendeleo waliofanikisha uwezeshaji wa ripoti hii, na wamekuwa na sisi kwa miaka yote 20. Kwa kipekee kabisa nipende kuwashukuru ubalozi wa Norway. Naomba tuwapigie makofi, wako hapa hapa kabisa. Kaka yetu Victor yupo. Ubalozi wa Sweden, naomba tuwapigie makofi. Ubalozi wa Ireland, Finland, Ford Foundation na wadau wengine wa maendeleo. Kwa kweli wametoa fedha zao na rasilimali zao za walipa kodi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ripoti hizi zinaandikwa. Napenda kuwashukuru sana wageni waalikwa wote kwa kuendelea kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nawashukuru sana Zanzibar, wadau wetu wa Zanzibar wameshirikiana nasi vizuri kwenye kuhakikisha kwamba ripoti inaandikwa hasa upande wa Zanzibar. Mwisho kabisa, ningependa kuwataka wote tuisome ripoti hii na kuichambua kila mmoja kwa ajili ya kuimarisha hali ya haki za binadamu hapa nchini. Ripoti hii iwe chachu ya mabadiliko ya hali ya haki za binadamu hapa nchini. Kila mmoja na namna anavyoguswa, basi afanyie kazi hii mapendekezo yaliyotolewa. Kila sehemu au kila sura au chapter tumeandika mapendekezo yetu, nini kifanyike, nani afanye nini. Kwa hiyo kuna mapendekezo. Hata mwananchi wa kawaida una mapendekezo yako. Usijichukulie sheria mkononi, usimpige mkeo, usimpige mumeo, usimnyanyase mtoto wako. Nawe pia una wajibu wako, lakini una wajibu pia wa kulinda haki ya watu. Usione mtu ananyanyaswa ukakaa kimya. Usione mtu anapata matatizo ukanyamaza tu. Una wajibu wa kutoa taarifa. Kwa hata mwananchi una wajibu wako pia wa kufanya, sio serikali peke yake. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kuheshimu haki za binadamu ni jukumu letu sote, na maendeleo ya watu, mtu binafsi na taifa yanategemea sana kuheshimiwa kwa haki za binadamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante moderator, nirudishe mic.
Asante sana. Thank you, Anna, for taking us through the highlights of the report.
Alaikum.
Okay, na mimi nianze, naitwa Harusi Mpatani, nafanya kazi na Zanzibar Legal Service Center ambao tumeshirikiana na wenzetu wa ZAFAYCO kushiriki katika kuandaa ripoti hii ya haki za binadamu kwa mwaka 2021. Nianze kwa kutoa shukrani kwamba tumeona kuna umuhimu wa kuandika ripoti hii kwa upande wa Zanzibar, na kama ni wafuatiliaji wazuri, hatukuwa tukiandika karibu miaka mitatu minne iliyopita kwa upande wa Zanzibar, lakini kwa safari hii ripoti hii inaonyesha picha halisi ya Tanzania Human Rights Report. Kwa hivyo na mimi niungane na dada Ana kushukuru wa uwezeshaji wetu katika kupatikana kwa hii ripoti, lakini vile vile kwamba nishukuru kazi kubwa ambayo imefanywa katika kuipata hii ripoti ya haki za binadamu Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Katika upatikanaji wa ripoti yetu tumekusanya taarifa mbalimbali kupitia serikalini, hasa katika jeshi la polisi, idara za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile kumefanyika utafiti ambao ulikuwa ukisaidia katika kukusanya hizi taarifa. Kwa hivyo nianze na upatikanaji wa haki za kiraia na haki za kisiasa, civil and political rights kwa upande wa Zanzibar. Tumeona kwamba kuna maendeleo makubwa ambayo yamefanyika kwa mwaka 2021 katika ulinzi wa haki za kiraia na haki za kisiasa. Lakini licha ya maendeleo, tumeona kwamba kuna changamoto katika upatikanaji wa haki, hasa katika haki ya kuishi, right to life. Tumeona kwamba kuna matukio mbalimbali ambayo yamepelekea kuvunjika kwa kupungua wananchi kupata haki yao ya kuishi. Moja, tumeona kwamba ongezeko la ajali zimepelekea wananchi wengi wa Zanzibar kukosa haki yao ya kuishi. Hii kwa mfano tumeona kwamba zaidi ya asilimia 48 ya matukio ya ajali ambayo yameripotiwa yameonekana kwamba yanatokana na uzembe wa madereva, ambao matukio haya yamepelekea wananchi kupoteza haki yao ya kuishi. Kwa hivyo kwa upande huo tumeona ongezeko la ajali za barabarani kuwa ni tatizo. Lakini vile vile katika haki ya kuishi tumeona suala la mob violence, wananchi kujichukulia sheria mikononi. Tumeona kwamba kuna matukio yameripotiwa kwamba yanagusa kupungua kwa haki ya kuishi, na ingawa kuna mabadiliko kidogo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata polisi, kuna mabadiliko kidogo. Kuna mfano ukiangalia mwaka 2020 kuna matukio 1335 ambayo yamesababishwa na mob violence, yamerekodiwa na polisi, lakini ukiangalia mwaka 2021 kuna matukio 807. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna upungufu like kama kesi 200 tunaona kuna mapungufu, lakini bado tunaona kwamba mob violence ni tatizo kwa upande wa Zanzibar. Watu wanajichukulia sheria mikononi, watu wanaendelea kuuawa kutokana na matukio ambayo hayana umuhimu. Lakini vile vile tumeona kwamba kuna kesi za mauaji ambazo zimejitokeza kwa mwaka 2021. Murder case zimekuwa zikiripotiwa na hizi zinaonekana kwamba baada ya kujitokeza kunakuwa hakuna Mwendelezo, watu wanauawa, watu wanauliwa, lakini tunaona kwamba jitihada za kupatikana haki huwa zinapotea. Lakini vile vile katika masuala ya civil and political rights kwa upande wa Zanzibar, tumeona kwamba bado sheria zetu za Zanzibar zinaruhusu death penalty, na hii death penalty inaweza kupunguza haki ya kuishi kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo tumeona kwamba iko haja ya kuangaliwa vizuri katika masuala ya uwepo wa death penalty. Vile vile katika masuala ya economic, social and cultural rights, haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, katika upande huo tumeona kwamba tumezungumzia suala la right to education, haki ya elimu, na katika hapa tumeona kwamba licha ya improvements ambazo zimefanyika, lakini bado kuna challenges katika kupatikana kwa haki ya elimu kwa upande wa Zanzibar, ikiwemo bado tuna mapungufu ya walimu. Tunajenga skuli kwa upande wa Zanzibar. Mwaka 2021 tumejenga shule, lakini sisi tunasema skuli. Tumejenga skuli nyingi kwa upande wa Zanzibar na tunaendelea, lakini tumeona kuna challenge ya kukosekana kwa walimu, hasa walimu wa science na walimu wa hesabu. Tumeona hiyo ni changamoto ambayo watoto wetu wengi wanapata shida katika kuenjoy haki yao ya elimu. Lakini vile vile tumeona kwamba madarasa bado yana changamoto, kuna skuli nyingi ambazo zina vitendea kazi, kuna desk, lakini bado kwamba wanafunzi wachache katika skuli zetu za Zanzibar wanakaa chini. Wakati tunaangalia survey tumeona kwamba kuna baadhi ya skuli mwanafunzi anakaa chini kwa sababu hana dawati. Kwa hivyo hiyo tumehisi inaweza ikapunguza haki ya elimu kwa watoto wetu. Vile vile tumeona kwamba kuna mapungufu ya kupatikana kwa huduma za vyoo katika shule zetu nyingi za Zanzibar kwa mwaka 2021. Wanafunzi wanalazimika kutumia vyoo vilivyo vichache wakiwa madarasani, na wengine inabidi waende mwituni, waende nyumba za jirani kwenda kuomba huduma hizo muhimu sana. Lakini katika hapa pia tumezungumzia suala la haki ya afya. Kuna jitihada kubwa zimefanyika kwa mwaka 2021 katika kukuza haki za afya kwa Zanzibar, lakini tumeona kwamba bado kuna challenges ambazo pengine zingesaidia kukuza kupatikana kwa haki ya afya, hasa kwa upande wa kupatikana madokta. Tumeona kwamba kuna shortage ya doctors na nurses katika hospitali nyingi za Zanzibar, ambazo tumeona pia kuna hao specialist wako wachache. Kuna hospitali ya rufaa ya Zanzibar, lakini tumeona bado kuna specialist wachache ambayo inapelekea watu kusafiri kuja Dar es Salaam au kwenda sehemu nyingine katika kupata afya. Pengine ingesaidia kwa upande wa Zanzibar kama kungekuwa kuna vifaa hivyo, basi wananchi wengi wangeweza kupata haki hiyo ya afya. Lakini tumeona kwamba madawa pia ni changamoto, kwamba katika mwaka 2021 tumeshuhudia kwamba kuna hospitali nyingi ama wananchi wengi wanavyokwenda kupata huduma za afya wanashindwa kupata madawa yale ya lazima. Kwa hivyo tumeona kwamba inaweza ikapelekea haki za afya zikavunjwa kwa sababu tu mtu anashindwa kupata pesa ya kununua madawa na kuweza kujitibu.
Lakini katika ripoti hii tumeona suala la COVID-19, kuna mambo mengi yamepelekea katika kuvunjika kwa haki ya afya, ikiwemo wakati tunafanya survey tumeona kwamba suala la ubaguzi, discrimination, lilichukua nafasi kubwa wakati wa COVID-19, na vile vile tumeona kwamba hakukuwa na equal treatment. Umekwenda na COVID yako, lakini unaangaliwa ni nani. Kwa hivyo tumeona pia imeweza kuleta shida katika masuala ya afya. Katika haki nyingine, economic and human rights, tumeona kwamba kuna masuala mengi ambayo yamejaribu kupunguza upatikanaji wa haki za msingi, hasa katika haki za kiuchumi kwa upande wa Zanzibar kwa mwaka 2021, na suala la GBV, gender based violence na violence against children na wanawake imeonekana kwamba limeripotiwa mara kwa mara kwa upande wa Zanzibar. Matukio ya unyanyasaji wa kijinsia yameripotiwa, matukio ya rape yamejitokeza sana, ubakaji. Na katika mwaka 2021 tumeona kwamba masuala ya ubakaji yameongezeka kuripotiwa kwa upande wa Zanzibar, hasa kwa wanawake na watoto. Mfano, katika mwaka 2020 kulikuwa kuna matukio 571, lakini tukienda 2021 tumekuta kuna matukio 621, na data hizi tumezipata polisi. Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia. Masuala ya sodomy pia inaonekana kwamba kuna tatizo kubwa kwa upande wa Zanzibar, ikimaanisha Unguja na Pemba, kwamba katika utafiti wetu tumeona kwamba zaidi ya asilimia 47 wanazungumza kwamba matukio haya yapo katika jamii na yanahitaji kufanyiwa kazi. Child marriage pia tumeona ni tatizo, watoto kuolewa wakiwa na umri mdogo, kama asilimia 29, ingawa tunaiona asilimia 29 ni ndogo, lakini bado ni tatizo, bado imeweka alama katika kupatikana kwa haki za wanawake na watoto. Na haya matukio, labda niweke angalizo, yametokea Zanzibar yote, lakini kuna mkoa wa Mjini Magharibi, Urban West Region, inaonekana kwamba ina ongezeko la kuripotiwa haya matukio ya GBV. Suala jingine ambalo tumeona ni tatizo ni suala la kuwakilishwa watoto wanaokinzana na sheria, children in conflict with law, kuwakilishwa watoto ambao mtoto amefanya makosa anahitaji kusimamiwa mahakamani ili aweze kupata haki yake. Kwa hivyo kwa mwaka 2021 tumeona kwamba kuna upungufu wa kuwasaidia watoto hawa ambao wamefanya makosa, ingawa sheria inataka watoto hawa waweze kuwakilishwa mahakamani. Kwa hivyo tumeona kuna delay katika kuwasaidia hawa watoto kupata haki zao. Suala la rushwa bado tumeona ni tatizo kwa mwaka 2021, ambayo katika ripoti yetu tumeeleza kwamba rushwa imekuwa ikikwaza kukua kwa uchumi, hasa kwa watu walio na maisha ya chini. Wanashindwa kutoa rushwa, wanashindwa kupata service zilizo muhimu. Kwa hivyo tumeona kwamba bado ingawa kuna jitihada zimefanyika katika kuondoa na kufanya kazi nzuri katika masuala ya rushwa, lakini tumeona kwamba watu wengi walioulizwa wanalalamika kwamba rushwa imekuwa shida katika kupatikana kwa haki. Suala la dhamana tumeona kuwa ni changamoto na mbaya zaidi katika mwaka 2021 kumeondoshwa Kumeondoshwa dhamana kwa makosa yanayohusiana na masuala ya ubakaji na vitu vingine. Ingawa tumeweza kuona kwamba tunaweza kusaidia, lakini kukosekana kwa dhamana kumepelekea msongamano katika magereza yetu ya Zanzibar, lakini vile vile kukosekana kwa dhamana kumepelekea watu kukaliana zaidi katika vituo vya polisi kinyume na sheria inavyotaka. Kwa hivyo bado suala la dhamana tumeona ni shida katika mwaka 2021, hasa kwa watu wanaopelekwa na makosa ya GBV katika vituo vya polisi na magerezani. Katika suala la uchumi tumeona vile vile kwa upande wa Zanzibar tulikuja na concept mpya ya blue economy, lakini tumeona wananchi walio wengi wanashindwa kufahamu ile concept ya blue economy na namna gani wanaweza kujinufaisha katika kukuza uchumi wao. Kwa hivyo tumeona kwamba concept nzuri, lakini tumeona wananchi wa kawaida wanafika kukosa haki zao za msingi kwa sababu tu hakuelewa concept ya blue economy, hajui nini afanye aweze kujikuza kiuchumi. Na bila kupoteza muda nimalizie hapo na niendelee kushukuru kupatikana kwa ripoti hii kwa mwaka 2021. Dada Anna, asante sana kwa kuona umuhimu wa kuwepo kwa pati ya Zanzibar katika ripoti ya Tanzania. Miaka ya nyuma tulikuwa haionekani Zanzibar katika ripoti ya haki za binadamu. ZAFAYCO tunashukuru sana kwa kuwa part na ZLSC katika kupata hii taarifa. Asante sana.